Wakati vilabu vya Yanga na Azam vikikamilisha dili zao kwa maana ya zile ambazo zilitangazwa rasmi, na sasa kunako vilabu vingine kwa maana ya Simba na vilabu vingine mbalimbali ambao vimeanza kutuma ofa katika maeneo mbalimbali ya kuhitaji wachezaji wengine kwenye timu tofauti tofauti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, vimeanza kuleta mchecheto. Hii ni kuelekea mwishoni ya matamati ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana TPL. Hii ikieleza wazi kabisa kwamba timu mbalimbali ziko tayari sasa kuweza kujiweka sawa, lakini timu ya Simba Sports Club hawa ni mabingwa tetezi wa VPL na vinara wa VPL, kwa maana pia hawa ndo walikuwa wawakilishi pekee wa Tanzania kunako klabu bingwa barani Afrika kabla ya kuishia kwenye hatua ya robo finali. Na hatua ya robo finali pia waliishia mikononi mwa Kaizer Chiefs hapa nyumbani nchini Tanzania, licha ya kushinda lakini hawakufanikiwa kusonga mbele. Sasa Simba wameanza mkakati na mchecheto wa kuanza kuijenga klabu yao na kuendelea kuiongezea nguvu pale ambako waliweza kuimarisha kwa kiasi kikubwa, tuseme kuimarisha, tuseme kuijenga, kuimarisha klabu yao na kuendelea mbele zaidi kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kunako michuano mingine mbalimbali ambao wamekuwa wakishiriki. Simba wameanza mikakati hiyo. Hii ni mara baada ya kumkosa Charles Edward Manyama kutokea Ruvu Shooting ambaye tayari amesaini dili la miaka 3 kujiunga na klabu ya Azam FC na hivyo kwenda kukipiga. Huyu ni beki wa timu ya taifa Tanzania na hivyo tayari amesaini kandarasi kwa mujibu wa taarifa ambazo nilizipokea kutoka pale Azam, na hivyo Simba hilo wala halijawapa tabu, wako katika mchakato mzima wa kumpata Jean Marc Makusu Mundele ambaye yeye kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akifuatiliwa katika misimu karibuni miwili hapo nyuma, lakini hivi sasa Simba imewekeza nguvu kubwa kwenye kuona kama inaweza kuipata saini yake. Jean Marc Makusu Mundele amesema kuwa hajapokea ofa nyingine yoyote na hivyo yuko tayari ndapo Simba atakuja mezani au Yanga za Tanzania, huku pia akiweka wazi upo mpango wa yeye pia kurejea moja kwa moja katika klabu yake ya zamani kama hizo klabu hazitakuja na ofa inayoeleweka kwa maana ya AS Vita, na nimezungumza naye moja kwa moja akiwa anaeleza kuhusiana na ofa hiyo. Huyu ni mmoja ya wachezaji wanaotajwa kwamba huenda akatua katika miamba hawa soka hapa nyumbani nchini Tanzania kwa maana ya Simba au Yanga. Yanga wenyewe wameanza mchakato na tayari wamemalizana na Shaban Juma ama Juma Shaban kutoka AS Vita, na hivyo tayari pia wako kwenye mchakato mwingine wa kuhakikisha kama wanaweza kumalizana na mchezaji huyu ambaye kwa kiasi kikubwa pia inadaiwa huenda mchakato mzima wa kile ambacho kinachukua nafasi ikawa upande wao, kwa sababu wapo tayari kuweza namna gani ya kuweza kuimarisha timu yao katika msimu ujao, katika kuhakikisha kwamba kwenye mashindano haya ya kimataifa basi huenda wakafanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo wamekuwa wakifanya ama walipoishia, na hivyo kuweza kuonesha hilo, ndio wameanza mchakato mzima. Ikumbuke wameachana na Francis Nyambura Kahata, na ziko taarifa nyingine mbalimbali kwamba huenda wakatana na nyota wao mwingine tena wa kimataifa mmoja ili kupata nafasi ya kuingiza nyota mmoja wa kimataifa. Na ripoti ya kocha Didi Gomes da Rosa inaeleza kwamba anahitaji wachezaji wapatao watano, wachezaji watatu wakiwa ni wachezaji wa kitaifa kwa maana ya ndani, lakini wawili akihitaji kutoka nje ya Tanzania. Lakini nafasi ambazo anazihitaji, anahitaji beki mmoja wa pembeni, beki mmoja wa kati, kiungo mmoja mkabaji, kiungo mmoja mshambuliaji, pamoja na mshambuliaji mmoja mwenye uwiano mzuri wa ufungaji. Sasa kwenye hiyo mshambuliaji mwenye uwiano mzuri wa ufungaji, hapo ndipo ambako uongozi unatakiwa kuchakata na kufahamu ni nani ambaye anaweza kuja kufit na kuingia kwenye hivyo viatu ambavyo kocha Didi Gomes da Rosa ambaye anarejea nchini hii leo akitokea Ufaransa mara baada ya kwenda kwao kwa mapumziko, na hivyo anarejea kuja kujiandaa ama kujikoki kuelekea kwenye michuano ama kuelekea kwenye mchakato mzima wa Azam Sports Federation Cup kwa maana FA katika hatua ya nusu fainali, lakini pia kuelekea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara michezo inayofuata akiwa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania ambao ndio mchezo unaofuata tarehe 19, na hivyo pia kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kafanya kuelekea kupata matokeo katika kutetea ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo, ikiwa walifanya hivyo mara tatu na hivi mara ya 4 wanaonekana pia kuwa na nia hiyo mara baada ya kuwa kwenye msimamo wa VPL vinara pale alama zao 67 mara baada ya kucheza michezo 27, na hivyo pia wanaonyesha nia dhati huko wanakoelekea kama wanahitaji tena Kuweza kufanya hivyo mbele ya miamba wengine wa soka kwa maana ya Simba na Yanga ndo miamba wenyewe, Azam wenyewe. Lakini yote kwa yote, hii ni moja kati ya nyakati ambazo tumetazama ushindani unaoendelea katika sajili mbalimbali, tukiangalia timu kubwa kubwa hizi zikipigana vikumbo na mengine mbalimbali. Lakini yote kwa yote tunatazamia kile ambacho kila mmoja wetu anaweza kuwa na tafasiri ya aina yake, kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Lakini haya yanayochukua nafasi hivi sasa katika mtazamio mzima wa Young Africans wenyewe wakikamilisha hivi, lakini upande mwingine pia kwa maana ya Azam na wenyewe wamekamilisha kwa maana ya Edward Charles Manyama, lakini pia wakiongezea mkataba wachezaji wao wanaohitaji kuendelea kubaki nao katika klabu yao hiyo. Lakini yote kwa yote ukitazamia mwenendo mzima, lakini kwa hakika pia nini kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kwa upande wa vilabu hivi hapa nyumbani, utaona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwemo kwenye mwendelezo wa taarifa moja moja, lakini pia kile ambacho kinachukua nafasi kwa maana ya timu binafsi inahitaji kitu gani, kwa maana inataka kuongeza kitu gani kwenye kabrasha lao ama katika timu yao, na kuona ni mambo gani ambayo yanaweza kuwa katika mwendelezo mzima wa kuongeza thamani katika vikosi vyao. Timu kama Young Africans imeonyesha nia ya dhati kabisa, kwa maana inataka kujijenga, na hivyo pia tumemshuhudia Hersi Said akiwa DR Congo kumalizana na klabu ya AS Vita kuhusu Shaban Juma, lakini pia tayari inaelezwa yuko South Africa kuhakikisha kwamba Larus Kambole naye pia anaenda kumalizana naye pale Kaizer Chiefs, na hivyo pia ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakamalizana na Young Africans, na tayari yuko pale mtaalamu Hersi Said ambaye naye yuko kwenye mchakato huo kuhakikisha kwamba Young Africans inapata kilicho bora. Na tetesi pia zingine ni kwamba klabu ya Young Africans ipo katika mpango wa kumsajili winga wa klabu ya Azam Football Club kwa maana Yahya Zaid. Yahya Zaid ni miongoni mwa wachezaji ambao hawapati nafasi ya moja kwa moja katika kikosi cha kwanza cha Azam, na hivyo pia huenda ikawa ni rahisi kwake yeye kuweza kutua katika klabu hiyo, na tayari Hersi Said baada ya kuondoka Congo yuko South Africa sasa kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Ilibainika kwamba Engineer Said nchini DR Congo kwa ajili ya kukamilisha dili hilo na ameshakwisha kukamilisha na mengine mbalimbali. Kwa mara Simba wenyewe amemuongezea mkataba goalkeeper namba 2 Beno David Kakolanya, amemuongezea mkataba miaka 2 kwa kuendelea kuitumikia klabu hiyo na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea, na hivyo pia utaendelea kuyafahamu kadiri ya nyakati na muda utakavyotueleza moja kwa moja. Na yote kwa yote, nadhani ni moja kati ya nyakati ambazo zinaweza kutazamiwa zaidi na kuwa kwenye joto la mazungumzo na kuangalia ni kitu gani ambacho kinawezekana. Lakini pia kuhusiana na Kadima Kabangu bado ni taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia moja kwa moja, na akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kuwa na rekodi bora kabisa, na hivyo huenda ikawa ni rahisi kwake pia kuweza kutua. Kabangu amesema yuko tayari kujiunga na Simba Sport Club, na hivyo ni moja ya vitu ambavyo pia katika mazungumzo haya yanatazamiwa kuwa miongoni mwa mazungumzo ambayo yanaweza kuwa bora kabisa kwa kile ambacho kinazungumzwa kwa pande zote mbili, kwa maana ya tafasiri halisi ya kile ambacho kinaweza kuendelea mara baada ya haya.